Ametoka mbali, amechoka, na unaona ma MPs wengine wameanza kutoroka kama baba yuko hapa. Wale ambao ni ma MPs ambao wameondoka kuharibu mkutano wa baba, wakijua ya kwamba baba yuko hapa na nawaondoka wote, mwandike hiyo majina. Hiyo sio heshima kwa baba, kweli Rongo? Wale maheshimiwa wote na MCAs. Sasa ya pili niko na vitu vitatu. Number one, while you are away, Baba, while you are away, one of your members of parliament was attacked yesterday. Huyo Mheshimiwa Ong'ondo Were, Mheshimiwa Ong'ondo Were aliatakiwa jana Kisumu Airport akiwa anangojea kupanda ndege na Bwana Hesbon Omolo Agar, board chair, board member KEMSA, a brother to the permanent secretary for internal security, which means that impunity has started. Impunity has started where a low level, low ranking officer of a government, a low level officer of a government can now misuse the powers of his brother to intimidate an elected member of parliament. Ya pili, ningetaka kuuliza hii serikali kwamba yale mashtaka yote ambayo imewekewa Maina Njenga yatupiliwe mbali. Ya tatu, mimi mnajua nimesoma. Gachagua na mimi nani amesoma? Ukiniweka na Gachagua katika room moja, who is illiterate? This semi-illiterate man has the audacity of telling Kenyans that Raila Amolo Odinga and his team are embarrassing him by walking with me, walking with me, kutembea na mimi. While huyo mtu anajua ya kwamba katika hiyo bunge, katika Kenya Kwanza, I represent Sudi, I represent Sabina Chege, I represent Dr. Sankok, I represent huyo waziri wa kilimo na kesi zingine. Huyo siwezi. Kwa hivyo ningependa kuambia Gachagua that the man is very illiterate or semi-illiterate because he does not understand the constitution. Constitution ya Kenya inasema ya kwamba, Constitution ya kwanza ya Kenya inasema ya kwamba kila mtu ako na huru ya kutembea kila mahali Kenya hii, na Mheshimiwa Wairia amesema ya kwamba ni wiki ijayo ataniita kwenda Mlima Kenya na nitamuuliza baba kama atakubali. I'm going to go to Mount Kenya unless Gachagua wants to expose his idiocy. And bangi eh! Bangi ya! Bangi oh! Niseme nisiseme? Bangi ni mmea imetengenezwa na Mungu. Hata Musa alitumia bangi.